Haya, mpendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuzungumzia leo kuhusu ile tabia ya kushirikisha watu mafanikio yako. Unajua mara nyingi tunapenda sana kuwashirikisha watu. Hata mimi mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo. Mwanzoni nilikuwa sijagundua kwamba hili ni tatizo, lakini baadaye niligundua kwamba ni tatizo. Na ndio maana nimevutwa leo, hebu nikwambie na we mwenzangu, pengine hata we mwenzangu una tabia kama niliyokuwa nayo mimi. Unajua tunapenda watu wakifika kwa mfano nyumbani pako, unawashirikisha, oh, nyumba yangu ni hivi, vyumba ni hivi, unashirikisha kila kitu, kila kitu, mafanikio yako. Mara nyingi tunadhani tukifurahi, tunadhani yale mafanikio yetu tunavyoyafurahia, hata mtu mwingine anayafurahia hivyo hivyo. Kumbe ndugu yangu, tofauti kabisa na hilo wazo, ni tofauti kabisa. Kwa walio wengi ni kikwazo. Yaani hebu nikwambie mambo matatu ambayo unaweza ukagundua katika hayo kwamba sio tabia nzuri kushirikisha watu mambo yako. Jambo la kwanza, hivi kwa walio wengi unawakwaza, ni kikwazo kwao. Ni kikwazo namna gani? Kwa sababu wengine hapo hapo wanaanza kufikiri sasa, yani wanaanza kuibuka wivu, anaanza kuibuka wivu kwamba hey, hivi ana hivi vyote vyote vya kwake hivi, mbona hata haviendani na yeye alivyo? Hai, kumbe ana hiki na hiki na hiki. Na mwingine tafsiri iliyo ya haraka ya jumla, anaona unajivuna. Wewe unafurahi kwamba namuonyesha mwenzangu labda atafurahi. Yeye anahesabu kwamba unajivuna, anaona anajivuna, anajiona yuko juu sana. Anaona labda watu wengine wako chini na sijui anatuoneje sisi. Hiki ni kitu cha kwanza, yani tafsiri watakayokuwa nayo wale wenzako ni tofauti na wewe unavyofikiri. Lakini jambo la pili, hivi unajua jambo la pili inakuwa kwamba unatengeneza maadui. Yaani kutoka hapo wanaanza kukufikiri tofauti na walivyokuwa wanakufahamu. Na wakitoka hapo wanaenda kushirikisha hata wenzao wengine. He, fulani yuko hivi na hivi, ana kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Na wanaanza kukaa vikao na kusema, huyu sio mtu wa kawaida. Amevipateje? Na wengine ndo wanaanza kusema, au amejiunga na Freemason, au huyu. Na hata ikitokea machangamoto kwenye familia mle wanaanza kusema, au huyu aliye na mafanikio au ndo yeye au ndo hivi. Lakini wanaenda wanafikiri vingi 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 vingi, na unaweza kukuta ulifikiri watafurahi, watakupenda, kumbe kwa njia hiyo hiyo unawatenga hao wengine na wanaanza kujiona wewe ni mtu tofauti, unatengeneza maadui. Lakini hiki cha mwisho ninachokuambia ni kwamba Mungu mwenyewe hapendi. Kwenye Isaya sura ya 39 kitabu cha Isaya kwenye Biblia, Hezekia aliugua sana, karibu na kufa, alitakiwa kufa, lakini akamwomba Mungu, akalia mbele za Mungu, Mungu kamponya. Sasa alipopona Hezekia na kuongezewa miaka, mataifa, wafalme majirani zake walipata hizo habari. Hawa wafalme wa nchi zingine kama yeye wakapata habari, wakawa wanaenda kumuona, kumpa pole, kumpelekea zawadi. Hata mfalme wa nchi ya Babeli naye katuma wajumbe waende wakamuone Hezekia, wapeleke na zawadi kwa ajili ya kupona ugonjwa wake. Sasa walipofika pale, Hezekia alifurahi sana hicho kitendo cha kwamba amekuja kutazamwa. Mfalme wa Babeli naye ametuma watu waje wamuone. Aliona ni kitendo kizuri akafurahi. Basi wale wajumbe wa mfalme wa Babeli walipofika, akawaonyesha pale nyumbani kila kitu, nyumba yake, watu wake, kazi zake, kawaonyesha hadi chumba cha silaha za vita. Kaonyesha kila alicho nacho, hakuna kilichobaki. Sasa huyu baada ya hapo wale wageni wameondoka, Mungu kamtuma nabii Isaya kwa mfalme, kwa Hezekia. Nabii kafika anasema, Hezekia, umefanya nini? Anasema hao watu wamesema nini na wewe? Na wametoka wapi? Na umewaonyesha nini? Akasema hao watu wametoka nchi ya mbali, wametoka Babeli. Halafu anauliza, umewaonyesha nini? Akasema, mbona nimewaonyesha kila kitu, kila kitu nimeonyesha hapa ndani, hakuna kitu kilichobaki. Mtumishi wa Bwana Isaya anasema kwamba sasa Hezekia, sikiliza neno la Bwana. Hebu sikia neno la Bwana. Bwana anakwambia hivi, hivyo vitu ulivyowaonyesha vitu hivi, zinakuja siku vitachukuliwa vyote mpaka nchi ya Babeli.
Umeona hayo madhara? Mungu hapendi. Kwa kuonyesha onyesha vile, ukilinganisha na hayo niliyokuambia mawili ya kwanza, Hezekia alisababisha madhara yaliyokuja kuwaliza hata watoto wake baadaye, kizazi chake. Hayo mambo yalikuja kutokea baadaye. Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza ukaona madhara yasikupate wewe sasa, lakini yakaja kupata hata watoto wako baadaye. Mungu akusaidie. Kama mwenzako nilivyogundua, hebu na wewe anza kujifunza. Ukifurahi, furaha yako uicontrol. Alafu kumbe hata wakati wa furaha unaweza ukakosea. Hebu tujitahidi, Mungu atusaidie wakati wa furaha tujue kuitunza furaha yetu kwa hekima. Mungu akubariki sana. Hebu niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwamba unatubariki na kutupa nyakati za kufurahi. Naomba utusaidie kuwa na hekima na busara na kutumia vizuri kuitunza furaha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hivi. Amen.